Wasomi pamoja na maofisa wa serikali wameagizwa kutekeleza ripoti za utafiti wanaofanya ili kusaidia kusuluhisha changamoto ikiwemo mabadiliko ya tabianchi. Wakizungumza katika chuo kikuu cha Kemu kwenye mkutano uliowaleta pamoja wahadhiri wa vyuo mbalimbali katika kaunti ya Meru, wasomi hao wamelalamika kuwa ripoti nyingi za utafiti zimejaa ofisini bila kutekelezwa na idara zinazohusika.
And we have collaborated with the, we can build curriculums. One of the things for this event going, how do we leave anyone behind? No one should be left together. So I want to give this opportunity as a
Writer, Mr. Oden.
I have done that research. Much of it has not gone to the community. Much of it. Like mine, I know a bit of it is in the store, and we need to convert it into something. A little bit of it has gone into practice, especially in Machakos, and especially Machakos. Whatever I did for Machakos, they have converted it into use.
Tunajua kuna research kama researchers, na kama ni wasomi wakisoma kitu wanasoma ili waweze kutekeleza, lakini kuna mahali inafikia wakati wa kutekeleza kulingana na economy ama vile nchi inakuwa, unakuta sasa ile information imelaliwa kwa sababu hakuna sauti.
Kuna mambo mengi ambao vyuo vinafanya utafiti, lakini haijaweza kufikia jamii, ili jamii ikaweza kutambua ya kwamba tunaweza kubadilisha hali zetu kutokana na mambo ambayo yanafanyiwa utafiti katika vyuo.
Na tungependa sana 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 tusisahau zile chakula zetu za kitamaduni. Unaona, hizo chakula za kitamaduni zinasaidia sana kwa vile zinaweza kuweza kukua na maji kidogo.